Kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa unyenyekevu kabisa, ninaitwa Pastor Philipo Rweyendera Gregory wa kanisa la GAC Mji wa Makimbilio lililoko jijini Dar es Salaam, Chanika Mwisho, Zogwali kwa Angola, kanisa maarufu linalojulikana kwa jina la kanisa la Mabati ya Msauzi kwa Pastor Philipo, ambao inapatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa mtu wa Mungu nipate kukushukuru sana wewe ambao umekuwa ukinifuatilia na ambao umekuwa ukinitia moyo kwa kutoa sadaka zako ili kazi ya Mungu iende mbele. Nakumbuka ilikuwa mwaka huu miezi kama 6 iliyopita, Mungu alimuinua mtu mmoja ambaye aliweza kutoa sadaka kubwa kuhakikisha huduma inaenda mbele. Hata hapa nilipo unapopaona kwenye hii ofisi, huyu mtu amehusika 100%. Sintataka nimtaje, ila popote ulipo mwanangu wa kiroho na nchi uliopo, Mungu akubariki sana. Umekuwa mwema, umekuwa mtu wa tofauti. Jina lake nitalihifadhi, lakini Mungu akubariki popote pale utakapokanyaga. Bwana akubariki. Na sasa ni wakati ambao jengo tulilojenga lenye kuweza kuchukua watu 200 tayari limejaa. Limejaa na tumeongeza viti, japokuwa viti havitoshi, bado tunahitaji viti. Lakini usiku wa kuamkia leo Bwana akaniambia lazima ujenge nyumba yangu tena, lazima niongeze nyumba ya Bwana kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu. Lazima tuwe tumeongeza nyumba ya Bwana, tuongeze nyumba ya Bwana, tuweke viti, tupige simenti, tufunge wiring vizuri, tuweke feni. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nitakusomea andiko kutoka kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Biblia inasema hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu zote, hawa watu husema wakati haujawadia wa kujenga nyumba ya Bwana. Kisha neno la Bwana likaja kupitia kwa nabii Hagai. Je, ni wakati wenu ninyi wa kuishi katika nyumba zenu zilizojengwa vizuri, wakati nyumba ikibaki gofu? Sasa hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, zitafakarini vyema njia zenu. Mmepanda vingi, lakini mmevuna haba. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki, mnavaa nguo lakini hamsikii joto, mnapata mishahara lakini inatoweka kama imewekwa kwenye mfuko uliotoboka toboka. Hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, zitafakarini vyema njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti na kujenga nyumba, ili nipate kuifurahia na nitukuzwe, asema Bwana. Haleluya. Biblia inasema, Bwana anasema kwenye kitabu hiki cha Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa pili, Bwana anasikitika, anasema, je, wakati ndio huu ambao umewadia wa kujenga nyumba ya Bwana? Lakini Biblia inasema ninyi mnakaa kwenye majumba mazuri, lakini Bwana anakaa katika ukiwa. Maana yake Mungu anakaa katika mazingira mabaya. Bwana anataka popote anapoabudiwa mazingira yawe mema. Watu hawaelewi. Watu wakati mwingine wangekuwa wanachangamkia fursa kama hizi. Wakati watumishi wa Mungu wanapotangaza kujenga madhabahu, watu wangekuwa wanachangamkia kwa haraka sana, kwa sababu kwenye kujenga madhabahu, unapohusika kujenga madhabahu, nataka nikwambie Bwana atahusika kujenga maisha yako. Bwana atahusika kujenga ndoa yako. Bwana atahusika kujenga biashara zako. Bwana atahusika kujenga afya yako. Lakini Biblia inasema ninyi mnalala pazuri, Bwana anaabudiwa katika mazingira mabaya. Ndio maana Biblia inasema mnakula lakini hamshibi, mishahara yenu haiwatoshi, mnapata pesa mnaweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinatoboa mifuko, pesa zionekani, chuma ulete zimejaa. Niko hapa nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema huu ndio wakati, pandeni penye milima mkakate miti ili muweze kunijengea, na Bwana nyumba ataifurahia. Mungu anahitaji kufurahia kupitia JC popote utakapohusika. Mwanangu wa kiroho Asimwe, Yesu akubariki sana. Sikutaka kukutaja, lakini nasikia kabisa rohoni naambiwa nikutaje. Kazi uliyoifanya ni njema sana. 95% umehusika kwenye hii huduma. Yesu akuinue tena, na ninakusihi sana unapoona hii video, Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe uweze kutuchangia tena. Gharama ambazo tumepiga kwa haraka, kwa sababu tunapanua sehemu ambayo ina uwezo wa kukalisha watu 100. Nimeona zinahitajika kama milioni 4 na laki kama 2.5, tuseme milioni 4 laki 3, ili kila kitu kikamilike.
Kwa hiyo popote unaponitazama mpenzi mtazamaji wangu wa Philipo TV kwenye mitandao ya kijamii, ninaomba mchango wako na Mungu wa mbinguni akubariki. Naamini ukitoa utapoteza, bali Mungu atakuwezesha. Popote utakapotoa, namba utaziona ni 0768 249 700, 0768 249 700. M-Pesa, jina linakuja Philipo Rweyendera Gregory. Tunahitaji haraka kujenga, maana Bwana amenisisitiza na Mungu ameniambia yeyote atakayehusika kwenye ujenzi maisha yake atabaki alivyo. Na unapotuma sadaka yako, naomba unipigie simu, nitumie message kama uko nje ya nchi. Nitaandika haya majina, itakuwa na majina kabla ya mkesha wa tarehe 30 mwezi huu. Itakuwa na majina yote ambao wamehusika kuinua jengo. Tunahitaji tushangaze wachawi katika mtaa kwamba watu inakuwaje, ila wajue kwamba tunaye Yesu. Yeyote atakayehusika nitaandika majina yake, kisha nitakuwa na maombi ya siku 3 bila kula. Nitakuwa nalala hapa hapo ofisini na madhabahuni pa Bwana, ninamwomba Mungu ili apate kufanya. Ninakuombea baraka, karibu tumjengee Bwana na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hiyo namba niliyotaja 0768 249 700 ni namba ambayo pia inapatikana WhatsApp, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa maelezo zaidi. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.